Naam, karibu tena mtazamaji, tuko na Bwana Martin hapa ndani ya studio. Ulikuwa unasema kwamba wakati ulikuwa umefika kwa wewe sasa, mama anasema upelekwe rehab.
Yeah.
Ilikuwaje?
Lakini
Ni kitu gani ambacho waliona wakasema huyu wakati umefika sasa apate usaidizi?
sasa kuna wakati nilienda kwa mahali mamangu anatoka. So nikaenda kukaa huko. Kwa si ni watu wa familia. So nikalikuwa nafanya kazi zingine za hizo za kuosha huko maklabu, kubebea watu maji kwa mitaa, kubeba, kufanya kazi kwa store, kubeba mahindi na sina nguvu. So nyanya yangu walikuwa anasisitiza kwa wazazi, jaribuni mtoe huyu mtu hapa, mjaribu vile mnaweza msaidia. So babangu alikuwa na rafiki kwa katauni inaitwa Nkobo, akanipeleka garage nijifunze mechanic. So pale garage nilienda, nilikubali nikaenda. Unajua sikuwa na la kufanya kwa sababu najaribu hata mimi kujitoa. Kwa sababu kuna wakati mwingine unajihurumia sana, unaona enyewe hii maisha naishi sitaki.
Ni wakati gani, kabla tuende huko kwa garage, ni wakati gani ambapo ulijihurumia ukasema hapa imeisha?
Kuna wakati nilikuwa unakunywa pombe unalala nje kwa mitaro. Unalala nje ukinyeshewa, hauna nyumba, hauwezi ukalipa pesa unapata lakini huwezi ukalipa nyumba. Nilikuwa najihurumia sana.
Na hapo hata fikra za kuwa na bibi hauna.
Utatafuta bibi aje kama wewe mwenyewe ushibi?
Ehe.
Unaweza pata 500 lakini utakula ngumu moja na supu ya 10. Sasa ukipata bibi atakula nini? Hiyo sikuwa nataka. Hiyo nilijaribu kuepa kabisa. Nilikuwa naona sasa sitachukua mtoto mwenyewe nikuje nimtese.
Mtese.
Alafu pia kulikuwa na zile wakati unakunywa hizi pombe unaona tabia zenye ziko huko kwa maklabu. Unaona sasa ile pesa yenye uko nayo haiwezi tosha. Hata ukiniambia twende unipeleke unibaie soda, pesa itoshi. Mimi mwenyewe hainitoshi yenye napata. Hiyo pesa iko lakini unapata pesa mingi lakini ile kiwango ya pombe unakunywa hiyo pesa haitoshi. So ukileta mtu wa mwenyewe unaona utakuja kumtesa bure. Alafu unaona zile tabia ziko pale club, unaona hapana. Wacha tu mimi nikae, wacha tu tena nilikuwa nasema mimi nimeoa miraa. Bibi yangu alikuwa miraa sababu miraa akiitisha pombe unampea, miraa akiitisha bangi unampea. Yeye ana gharama mingi, hata kuitisha chumvi, hata kuitisha sukari, hata kuitisha pampers. So wewe unaona wacha hii, na hii ni starehe tena. Alafu jioni utaenda ulale, asubuhi utaamuka uende utafute pesa ingi. Hivyo ndio maisha iko.
Aya, twende sasa, umepelekwa garage.
Nimepelekwa garage. Sasa pale garage nimejifunza mechanic, nimejifunza lakini bado nakunywa. Nimelipiwa nyumba na mzazi. Na kila baada ya wiki mbili alikuwa anakuja kunitembelea, walikuwa anakuja na mama kunitembelea na wakiniletea chakula. Lakini pale garage sikuwa napata pesa. Ile pesa kubwa angenipea ni shilingi 50 ya kununua vitu kama nyanya na kitunguu ndio uende utayarishe kitu ya kukula jioni. Sasa kwa sababu ya ile tamaa bado ya kuendelea kutumia, unapata wakati mwingine nachukua hizi chakula nimeletewa naenda kuuza. Kama ni unga umeletewa kilo 2, unajinyima kula.
So unajinyima kula.
So utakunywa tu supu jioni ama mutura ama kama ya imboiro. Alafu pesa itoshi. Sasa ile kazi nilikuwa na ule mtu aliniamini. Kikazi nilikuwa naifanya. Nilikuwa najituma. Kuamka asubuhi nilikuwa nafika mapema. Sasa ule mwenye garage akanipea funguo ya kukalisha garage. Nikikuja mapema nafungua nikiwa wa kwanza. So hapo nikapata nafasi ya kufika mapema na kuiba iba tu vitu pale. Na pia kutoa gari zile ma scrap metals.
So vitu ulikuwa zapotea.
Na pia zile kama amenunua vitu mpya kuweka kwa gari, wewe unakuja unabadilisha haraka haraka. Huko kwa maduka hawa watu wanauza nini kwa auto spares pia ni waragai. Kuna ile kitu mzuri imenunuliwa kama ni 8,000 ile original, unampelekea anakupia ile fake na anakupia pesa kidogo, ndio naye aiuze.
Tena.
Unaona? Sasa wewe ukipata pesa hata kama ni 2,000 si umetosheka? Sasa na pia kukamua zile gari mafuta. Already unajua nishajua njia ya kutengeneza gari. So unaweza kuja na nifungue na nikamue mafuta. Kuna mwenye ako hapo nje anategea mafuta kama hiyo, hata mtungi ikiwa imejaa atakununulia tu. Ndio naye auze kidogo kidogo.
Ukaja ukapatikana.
So nikakuja sasa ile kitu ilifanya nipatikane. Unajua sasa wizi itambui. Ule mwenye garage amekuja akalipwa 8,000. Alikuwa na dust coat ya white, akaeka ile pesa hapa. Mimi nikaona.
So mali alienda akaiweka kwa ofisi. Wakati alitoka mimi nilienda nikatoa 2,000, nikakimbia kwa duka nikatafuta mia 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 mia.
Mhm. Mhm.
Nikakuja nikazirudisha hizo 2,000, lakini nikachukua hizi zingine 6,000.
Mhm.
So yeye akikuja ataona kuna pesa.
Mm.
Akiguza kama hata angalia naona atajua kuna pesa, lakini hata akili inaniambia hata angalia saa hii.
Mhm.
So wakati atatoka ndiye ataona kwani nilikuwa na pesa ngapi. Lakini aone kama imekuwa kidogo kidogo mia mia mia, maybe ni mimi nilitumia.
Mtumie.
Kumbe kuna mwenye ananiona kwa hiyo garage, kuna mwenye aliniona.
Mm.
So wakati mkubwa huyu mwenye garage alikuja akienda kulipa customer mwingine kurudishia change, akapata we, kwani pesa ilikuwa kulienda aje? Niliweka 8,000 zimeshikana.
Mhm.
Sasa napata mia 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 2,000.
Mm.
So akauliza, ndio ule kijana naye akanitaja.
Mm. Mm.
So ule mwenye garage alikasirika, karibu anichape, alishika ile nyororo kubwa ile ya kuvuta gari, karibu aniue nayo, lakini katoroka. So kazi ya garage ikaishia hapo.
Mm.
Na ukumbuke ni rafiki ya babangu.
Mm.
Sasa unaona inaharibu mpaka uhusiano wa familia.
Mm.
Lakini nini hii addiction haitambui.
Mm.
Haitambui vitu kama hizo.
Aya, fast forward sasa.
Ya, sasa nikafika nikaona sina la kufanya, nikaenda car wash.
Mm.
Nikaanza kuosha magari. Na baba akaacha kulipa nyumba. So pale kwa ile nyumba ilikuwa inalipwa 2,000, ikabidi nitoke. Nikakuja kutafuta place ingine kidogo. So nikiwa pale kwa car wash, babangu walikuwa wanapita wananiona. Sasa unajua maisha imekuwa ngumu juu nilikuwa nimekaa na t-shirt moja ya Jubilee. Wakati wa kampeni ya Jubilee nilipata t-shirt moja. Nimekaa na hiyo t-shirt kila siku kutoka Monday to Sunday, ndio t-shirt moja niko nayo. Kwa sababu nguo hata uliuza.
Mhm.
Nguo ni mimi nishaiuza jacket na viatu ni kwa klabu tulikuwa tumekaa na mtu. Nikamtolea, ikabidi nitembee miguu tupu. Sababu sikuwa na pesa na ilikuwa yenye nilikuwa nao 200 imeisha. So nika ule pale kwa car wash babangu alikuwa anapita hiyo njia.
Mhm.
So akipita na mamangu, baadaye ndio alikuwa ananiambia, nilikuwa napita hapo nikikuona, machozi yanatiririka.
Mm.
Tukiwa na marafiki zangu hata hatutaki kusema ndio ule mtoto we. Ule mwenye anakuona anatuambia ule ndio mtoto wetu, ni machozi tu.
Mm.
So ikafika mahali nikapata pia kazi kwa klabu ingine hapo kuosha, klabu kubwa, lakini ilikuwa ni kazi ya kuosha na kuhakikisha ya kwamba zile choo ziko safi usiku wakati kuna wateja.
Mhm. Mhm.
So hiyo kazi nilifanya 2017, 2018. Sasa hiyo 2018 kuna mahali ilifika, sasa hapo ndio nilifika ile kitu tunaita rock bottom.
Mhm.
Nimefukuzwa kwa car wash, ile nyumba nilikuwa nimepewa nimefukuzwa. Nimekuja sasa nalala kwa klabu hiyo, naosha, navaa maguo mingi alafu nalala huko kwa viti. Alafu naamka mapema naosha. Nikimaliza naenda car wash. So kuna rafiki yangu, kuna rafiki alikuwa hapo. Alikuwa kwa hiyo kamtaa. Walikuwa na kaplot fulani. Alafu hapo mbele ni klabu, huko nyuma ni nyumba za kukondisha, lakini hakuna watu walikuwa wanaishi hapo sababu yeye na mamake wote wanakunywa pombe.
Mm.
So huyo ndiye alikuwa rafiki yangu. So nikaenda kuishi hapo. Wakati sasa huyu jamaa mchana hafanyi kazi. Wakati niko car wash, kazi yake anaangalianga tu aone ni gari ngapi naosha.
Mm.
Ikifika jioni lazima nimununulie pombe. Nikikosa itakuwa shida. So hakuwa na njia nyingine ya kufanya nimununulie. So tukienda kulala, yeye amekunywa kidogo. Tukienda kulala, mimi niko mlevi kidogo. So wakati nimepinduka nimelala vizuri, yeye anapinduka pande yangu ananikojolea. Akinikojo asubuhi nikiamuka, nikimuuliza ananigeuzia.
Anasema wewe ndio umekojoa.
Wewe ndio ulinikojolea. Kwanza wewe ndio ulikuwa umekunywa. So nikamwambia sasa, aya basi nitahama kwa kitanda mimi nikuwe nalala chini. Hiyo siku ingine alikuja hapo kwa kona mahali nimelala akanikojolea. Kwanza nilikojolewa kichwa na nimelala vizuri. Sasa asubuhi nikaona hapa ni shida. Hii maisha sasa imekuwa ngumu.
Ni kama anakufukuza.
Ni kama ananifukuza, lakini unajua sasa nikikuja nimbaie pombe jioni hatafanya hivyo.
Mm.
Tutakuwa marafiki.
Mhm.
Lakini kuna ile wakati sasa kimeshikana sana, uoni hauna pesa ya kutosha, hata wewe ikutoshi, unajificha unakunywa peke yako.
Mm.
So sababu niko na nguo moja, niko na t-shirt moja na trouser moja, ilibidi nitafute nguo pale kwa magari. Hizi gari zinachanga mizigo. Unatoa nguo moja, unaiba tu nguo kama mbili. So nilikuwa na nguo ya kubadilisha, nikienda kulala navaa hiyo, ndio akinikojolea kesho sitakuwa nanuka mkojo. Na ukumbuke siogi. Unaweza chapa mwezi unakaa mwezi moja bila kukuguza maji na bado uko car wash. Lakini si kutaka kwako, sababu madawa zimekufanya ufikiri vizuri.
Mm.
Sasa 2018 hapo December Mzazi ndiye alikuja. Sijui alikuwa ameshapata jawabu. Ndio alikuja akaniambia sasa tunataka twende kwa manager wa mahali unafanya kazi tukuombee ruhusa. Mwaka ujao tarehe kama 5 hivi dada yako anaenda workshop Naivasha na amefungua biashara ya kuuza uniform na viatu za shule. So uende umshikilie kazi sababu hata acha mwenye ameajiri peke yake. So mimi kusikia naenda Nairobi si ni furaha, sikukataa, nikakubali. Tukaenda kwa mkubwa wa klabu, nikaombewa ruhusa, nikaambiwa kwa sababu Disemba kuna wateja wengi, tutalipwa tarehe 2 3 hapo.
Mm.
So kutoka tarehe 5 naweza enda hata kama ni wiki 3 afu nitarudi baadaye.
Mm.
So ikakuwa hivyo. So Disemba nikakula hapo kwa klabu nikijua mwaka ujao naenda wapi?
Mhm.
Naenda Nairobi.
Mm.
So ikafika tarehe 5, tarehe 2 tukalipwa tarehe 3. Kwa 12,000 nilikula na siku moja.
Mhm.
Sababu najua naenda wapi? Naenda na ukumbuke hii pesa unaweza kula yote huku umeshika na mkono hivi.
Mhm.
Unatoa tu unapeana. Yeah.
Mhm. Mhm.
Nikafika tarehe 5 asubuhi, ilikuwa Jumamosi 2019, ndio babangu akakuja, nikaingia kwa gari tukakuja.
Mhm.
Tukakuja, tunakuja hatuongei sababu hatuna ile uhusiano sasa mimi na wazazi iliisha, so ni ile salamu tu, ingia kwa gari twende.
Iliisha. Mm. Mm.
So hiyo siku alikuwa ameniambia usidhubutu kukunywa pombe sababu sitaki gari yangu inuke pombe.
Mhm.
So tukakuja na babangu, tukakuja tukasimama pale ile place inaitwa Keno, akaenda kununua kitu ya kukula pale, nyama.
Mm.
Nilikuwa nimefika ile kiwango ya kwamba mwili pia inatetemeka, mdomo inatetemeka, meno withdraw.
Mm. Your withdrawal.
Sasa alinunua nyama na kuna abiria tulikuwa tumebeba, kuna msichana tulikuwa tumebeba hapo.
Mhm.
So kwenda kuketi pale, mimi nijaribu kushika nyama haikupanda kwa mdomo.
We.
Nikashika kachumbari katereza yote. So nikaona babangu ananiangalilia chini hivi, so naona huyu ataniweka kofi. So wacha nitafute vyenye nitafanya at least nikule.
Eh, ukule. Eh.
So nikajitoa kidogo nikimbie msalani. Kwenda hapo ndio kwa hiyo counter nikanunua kanusu.
Mm.
Nikameza haraka. Na unajua ukimeza hivi basi mwili imerudi, mwili kwa sawa.
Mwili iko sawa.
Sasa ndio nilikurudi nikakula. Tukamaliza tukapanda gari.
Mm.
Kukuja tukaenda mpaka Kikuyu. Sasa mimi nashindwa. Dadangu anaishi Murang'a.
Mm.
Tunafanya nini Kikuyu?
Mm.
Ama sema lakini babangu maybe ni anaenda kwa rafiki yake, alafu maybe tutalala huko alafu tutaenda wapi?
Mm.
Kwa sababu babangu nani nilikuwa najua anaishi Kasarani, Kahawa.
Mm.
So sasa tukafika pale nikaona tumefika hospitali. Haikuwa hata na jina. So lakini tulifika hapo nikaona akiniambia tushuke tuingie hapa kwanza. Lakini naona huyu mwenye amekuja kufungua mlango anakuja nyuma yangu, hataki niende pande hii ya njia tena.
Mm.
Ananifungia kidogo.
Mm.
Kumbe ilikuwa njia ni ingie.
Mhm.
Ndio sasa nimefika rehab. So nikaingishwa rehab.
Waliona kana kwamba utaogopa,
Walijua tu akiniambia ninaenda rehab hata hii nipata, nitatoroka.
utakataa. Mhm. Na ungetoroka wakati.
Na ningetoroka, singe dhubutu kwenda rehab kivyangu.
Mhm.
Sasa hapo nikafika nikaingishwa ndani, nikaona nikiangalia kwa ukuta naona kuna posta ya ile chati ya sigara, nashindwa na hapa ni wapi.
Mm.
Lakini bado sikuwa najua.
Mm.
Lakini kuna vile wenye walikuwa hapo ndani, mmoja wao alisema ndio huyu mwingine ameletwa.
Ameletwa.
Nikashindwa na huku naambiwa ameletwa ni wapi? Kumbe ni rehab nimefikishwa. Na hivyo ndivyo niliadmitiwa.
Mm. Mhm. Hiyo rehab ilikusaidia wewe kwa upande gani?
Sasa niliingia hiyo, tukaanza hiyo kusomeshwa, umefanywa detox ya kutoa hizo vitu kwa mwili.
Unawekwa dawa kabisa
Unawekwa nini ni kama
ya kuflash.
ya kuosha damu ni ya siku 5.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu ukimaliza hiyo uko na mshauri na pia kuna kusoma huko.
Mm.
Mimi kivyangu nilikuwa nasema, hata kwa mawazo yangu nilikuwa nafikiria nimelogwa. Kwa sababu kuna wakati mmoja kuna mtu aliniambia, kuna wakati nilikuwa nimeshapelekwa kwa hawa watu wa kuombea.
Mm.
Na huyo mwenye alikuwa ananiombea aliniambia nimefungwa nyoka hapa, sijui ni mtu wa nyumbani.
Ah,
Sasa hiyo ndio iliishi kwa mafikira yangu that mimi nimerogwa.
kwamba umerogwa.
Kwa hivyo nasema hata mkinileta huku mimi nimerogwa, mimi nahitaji usaidizi wa kuombewa.
Mhm. Oh. Mm.
Lakini wakati nilikaa pale mwezi mmoja, sijakunywa, Sina ile kiu.
Mm. Mwili inarudi.
Mwili imeanza kurudi, mwili kameanza kunona. Nikaona na hii kurogwa ilikuwa ya ukweli. Lakini kwa era mafunzo nikakuja kuona kumbe ni myth yenye watu wanakuanga nayo.
Aha.
Ule mwenye ako huko anakunywa sana, watu wataanza kusema amerogwa.
Na sai Martin, labda ungependa kuambia nini wale watu wako ndani ya uraibu?
Kitu ya kwanza, hiyo maisha ni ya uongo. Dawa zitakudanganya, hizo madawa zitakudanganya that unaishi maisha mazuri, lakini ni ya uongo. Kwa sababu hakuna nafasi. Tunasema madawa zinafanya mtu afikirie vizuri. Kwa hivyo ukikunywa pombe unaona ni kama unafikiria vizuri, lakini ni uongo. Ya pili, unaji-expose kwa kitu tunaita mental health. Unajua sasa ukipata zile mental health, akili yako haitaweza kufunction vizuri. Ya tatu ni maisha yako unaharibu. Na itafika miaka kadhaa wakati before ugutuke, miaka ilishasonga.
Like, kama wewe unahisi kwamba umepoteza miaka mingi sana.
Kuna hiyo wakati na huwa nafikiria, sababu nimekuwa kwa uraibu miaka 15, huwa nasikia vibaya. Lakini nakumbuka kitu moja, that ya kwamba hata kama nilikuwa huko, Mungu alikuja kuniokoa. Na siwezi nikalinganisha na hiyo miaka yenye nimekaa soba, hiyo miaka 4 ni tamu zaidi kuliko ile 15. Na najua sasa mambo yenye iko mbele yangu ni mazuri zaidi, lakini kwa sababu niko sober. Yeah.
Na sasa unafanya nini kuhakikisha kwamba vijana hawajitosi katika lindi la uraibu?
Ndio sasa niko kwa hiyo profession ya addiction counselor, a psychologist ya addiction counseling. Najaribu kuwaelimisha nikipitia platform kama hii. Nikipata nafasi nakuja na wazungumzia, nawaambia hii sio maisha mazuri. Ujaribu kutoka kwa hii uone maisha yako yatakuwa tamu. Kwa hiyo tunasema unaweza fanya vizuri mwaka mmoja ukiwa sober kuliko miaka 10 ukiwa kwa madawa. Yeah.
Na unajutia kitu chochote ambacho uliweza kufanya ukiwa mraibu?
Kujutia.
Kuna kitu labda uliweza kufanya unasema
Kuibia wazazi wangu inaniumanga. Yeah.
Unaona kwamba uliwarudisha nyuma.
Niwarudisha nyuma. Kuna vitu niliiba hapo nyumbani, niliwarudisha nyuma sana. Na pia ile shule nimelipiwa mara mingi sana.
Aya.
Wangekuwa wanafanya vitu zingine na hiyo pesa. Na pia mimi mwenyewe ningesoma bila kuingia kwa hizi madawa, ningekuwa mbali sana.
Kabisa ungekuwa mbali. Na wakati ambapo pombe yote sasa ishatoka, madawa yote yameshatoka, ni kitu gani ambacho mlizungumza na wazazi? Wazazi kukuona kwamba umebadilika?
Ile wakati uko pale rehabilitation, kuna kitu tunaita family therapy. Na kitu moja ni kurudisha uhusiano kati yako na wazazi. Unajua ile ndio support system yako. So lazima therapy pia iweze kurudisha hiyo uhusiano. Ndio hata ukitoka unarudi kwa watu wenye wanakukaribisha tena, hawana zile mauchungu. Na pia wanapitia therapy, wanaambiwa hii ni ugonjwa na ndio hakufanya hivi kwa kutaka kwake, ni ugonjwa alikuwa nayo.
Kwa hivi sasa unatoa ushauri na hao marafiki zako wote ambao umewataja ni watu wa uraibu.
Yeah. Yeah.
Je, ni watu ambao umeshawafuata ukawaambia kwamba hiyo sio njia sawa?
Nimejaribu, kuna kama watano hivi washafika rehab.
Ushawapeleka kwa hiyo rehab?
Yeah. Na wanasaidia.
Okay. Yule wa club pia umempeleka kwa rehab?
Uzuri hiyo rehab yenye nilisaidika, nilikuja kusoma na nikapata kazi huko.
Aha.
So niko hapo kama mfano mzuri ya kwamba kuna uwezekano ya kuacha uraibu wa madawa.
Na tukimalizia tu labda uangalie kamera ile, uzungumze na wale ambao ni waraibu na wanapigana vita dhidi ya kuacha uraibu huo lakini hawawezi.
Hawawezi.
Kuna wewe labda wazazi walikuwa wanajiweza wakasema nitakupeleka Martin kwa rehab, lakini kuna yule yuko kijijini, yuko mbali, tuseme hana mfuko wake haumruhusu, ungependa kumwambia nini?
Yeah. Ningetaka kuambia wenye wako huko nje ya kwamba kwa hii uraibu wa madawa ya kulevya itakaa sana, kwa sababu kuna ile kitu tunaita denial ya mtu kukataa kujua kama ako na shida. Ukiona watu wanakuzungumzia wanakuambia kuna shida, jaribu hata wewe uwaulize, unaweza pata usaidizi aje? Ile kitu naweza kuambia ni watafute usaidizi, kwa sababu hakuna siku yenye wewe mwenyewe utajiamulia, kwa sababu zile madawa zinakupea ile kitu tunaita short term gratification, inakufurahisha tu kwa muda, lakini inakurudisha nyuma.
Okay.
Good.
Asante sana Bwana Martin, na natumai kwamba wamejifunza mawili matatu, na wale wenye tabia kama hiyo naona siku kama ya leo wamesema kwamba leo tutajaribu kuwa kama Martin.
Yeah.
Tuache uraibu huu.
Okay.
Mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini kama nilivyokuarifu hapo awali, wasanii wangu wamewasili ndani ya studio. Tutakuwa naye Amos na Josh, na pia vile vile kama unavyomwona Chris Ero. Chris Ero, kwa yule mtazamaji asiyemfahamu, sijui kama unakumbuka Mbaba. Mbaba. Aya, zungumza nami kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Twitter ni @CitizenTV Kenya, hashtag sema na Citizen. Sende mbali.